Kwanza na kuwashukuru ndugu zangu, dada zangu, marafiki ambao wote mmekuja, mmeitikia wito huu wa kuja kuyasikiliza yale tunayoyafikiri kufanya. Nawapongeza sana na tena nawashukuru. Tunakwenda kutoa razi kwa yale ambayo mapungufu ambayo mtakwenda kuyaona kuhusu preparation za hii mkutano. Tunaomba razi kwa hiyo. Ninafurahi sana kukamata fursa hii kuongea yale ninayoyafikiria, na kinachonipa nguvu ni kuona kwa gisi mmeitikia, mmeambiwa habari na mmekuja. Nafurahi sana, moyo wangu unafurahi sana kuwaona. Kweli ni ishara kwamba hatukudanganyika kwa kuwaalika katika siku hii. Lengo kubwa la mkutano huu haswa ni kuja kuwaambia, kuwaelezea, yaani kuna habari na itashindikizwa na ombi. Habari ni kusema mimi kama mnavyonijua, kwanza naitwa Dr. Assa H. Cridom. Mimi ni daktari, natumika kwa serikali kwenye hospitali yetu ya Baraka. Nimeamua kugombea kwenye kiti cha ubunge kwa ngazi ya national, ngazi ya taifa. Nimeamua hivyo na tayari nimeisha tupa barua zangu kule kuseni, na seni imeisha afishe ile listi. Hiyo ndo habari yangu ya kwanza, niwaambie kwamba mimi ndugu yenu, mdogo wenu, jirani, mjomba, shangazi, rafiki, niko candidat député national. Na kufuatana na hilo, candidat député hawezi kujichagua mwenyewe. Candidat député hawezi kujifanyia kampanye yeye peke. Candidat député anaomba watu wamchague. Na ndio maana ombi la pili ni kwamba na waombeni ndugu zangu, kaka zangu, marafiki, majirani, munichague. Munichague, mkubali kunipa hiyo kazi. Kwani ni ombi, mlichukulie hili kama vile ombi la kazi. Kwa sababu ubunge ni kazi. Na boss ama employer anayeajiri mbunge ni nyinyi, ni mpiga kura. Mpiga kura ndo anayeajiri mbunge. Kwa hiyo nimekuja mbele zenu na hiyo ombi langu ya kwamba naomba munitume. Nimekuja hapa ili niwasihi munitume, munipe hiyo kazi ya ubunge. Najua kwamba mkishakubali nyinyi mlio hapa ni wengi sana. Ni wengi sana kwa sababu watu ni kama mbegu na habari ni kama mbegu, ukipanda ikikubali kuota italeta mazao mengi. Kwa hiyo narudilia tena, nasisitiza kwa hilo ombi langu ya kwamba na waombeni kazi, kazi ya ubunge. Asante.
Kwa maana vijana tunahitaji watu kama hawa ambao wanajitolea kimwili na kiroho ili kutaka kutetea tarafa letu. Na kuna jambo tofauti sana ambalo ukiangalia vizuri, Kuna utofauti kati ya mtu anakuja kukuomba kazi na mtu ambaye anakuja kununua kazi. Ni vitu viwili tofauti. Mtu anakuja anakuomba kazi, una uwezo wa kumtoa ukitaka. Lakini mtu ambaye anakuja kununua kazi, yeye akienda kule hautamwambia kitu kwa sababu uliitika akupe 5000 na hiyo 5000 yenyewe alikupa inatosha kwa wewe ye kuikala kimya, kwa maana alinunua sauti yako kwa 5,000. Na ndo hapa tukawaza FAD, hii Fondation Assa Echa pour le Développement. Nia yake kubwa kabisa ni kukusanya vijana wote kwa pamoja kwa neno moja, tuseme ndio kwa kumpa Dr. Assa Echa kura ili apate kuwa mbunge wa tarafa na aje atetee raia wa tarafa la Fizi kwa jumla. FAD ni nini? FAD kama nishaisema mara mingi ni Fondation Assa Echa pour le Développement. Haikuundwa kwa malengo tu ya kumshindikiza Dr. Assa Echa kama mbunge, lakini pia imeundwa kwa malengo ya maendeleo. Katika malengo ya maendeleo, ya kwanza kabisa ni kusaidia ama kutetea matakwa ya raia. Matakwa ya raia ni kile raia ambayo anataka, na yeye ni mganga. Ndio maana ukiona FAD objectif yake ya kwanza kabisa ni ya kiganga. Yaani nia yake ni kesho FAD ije ijenge mahospitali ili kusaidia mama, watoto na baba. Hiyo ni nia ya kwanza. Nia ya pili ni kuona gisi vijana wamepigwa. Kupigwa ni kusema nini? Ni nyie ndo mtatuambia tuendelee je ili FAD iendelee mbele. Ndio pale tuko na lomba ma recommandation na ma suggestion juu ya FAD. Kwa
Penda tu kuuliza, tushaelewa maana ya FAD, na ningependa niulize hii FAD ni parti politique ama inatumika apolitique? Hiyo ni swali ya kwanza tu, na ya pili ningeuliza mheshimiwa, hivi gisi anataka gombea kule, yeye ana parti politique yenye iko nayo ndani, yeye iko ni indépendant ama iko na parti politique yenye iko nayo? Ningeshia kwanza pale, mengine baadaye. Asante.
Swali la kwanza uliuliza, je, hii ni parti politique ama iko apolitique? Kwa jibu fupi, hii iko apolitique. Ni chama ambacho kimeundwa kiko apolitique, lakini kinaweza kikapata mtu ambaye atakuwa na malengo ya kisiasa, tutamsapoti. Malengo yote yale ya kimaendeleo tutasapoti huyo mtu. Mimi nadhani hilo ndo jibu kuhusu FAD. Mbunge, karibu.
Umeuliza swali nzuri. Je, mbunge hana chama? Mbunge ni mwanachama. Ukinitizama vizuri utaona nimevalia sare ambayo ina maelezo fulani. Utaona kuna nembo ambazo zinafanana na nembo iliyokuwa hapo. Kwani mimi ni mwanachama wa Debout la Patrie. Mwanachama wa Debout la Patrie. Na labda nikuongezee swali la pili, labda sijui kama ulisahau ama namna gani, kwa sababu ni swali ambalo watu wengi wanakuwa na zoezi la kuuliza. Sasa chama chako, kinara wa chama ni nani? Kinara wa chama anaitwa Mheshimiwa Mwanza Hamisi Singoma, na picha yake hiyo hapo. Huyo ndo kinara wa chama, ndo mwanzilishi wa chama, ni mheshimiwa mbunge aliyechaguliwa katika jiji la Goma, mpaka sasa ni mbunge.
Hicho ndo chama chetu kinaitwa Debout la Patrie, na hapa Baraka tumechukua ofisi. Ofisi yetu iko katika kata la Majengo ya Pili, juu kidogo na Aumônerie Protestante. Sijui kama nimejibia ngambo ya juu. Ukipanda, ukiacha Aumônerie unapanda, unaanza ona ile masomo ya Mbatobe. Mkono wa kulia utaziona bendera zinazopepea zinazofanana na hii nembo, hapo utakuwa umefika. Asante ndugu mtangazaji, siku ya leo ni kongamano ambalo limeitishwa na vijana wa kike kama vile wa kiume, wakishindikizwa na wababa na wamama. Baada ya kusikia kwamba proclamation ya maliste provisoire za bakandida député, vijana waliona kwamba Dr. Assa pia ni mgombea wa ubunge kwa ngazi ya taifa. Walipoona hivyo wakapata wazo kwamba waunde fondation, na hiyo fondation wakaipa jina la Dr. Assa, ikaitwa FAD, Fondation Assa pour le Développement. Basi wakaamua, vijana wakaamua waitishe vijana wengine, waitishe kongamano ili wajadili. Na walipoita hapa, watu kweli walikubali hilo swali. Watu wanamemba wengi leo tulishuhudia wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada walijaza vikaratasi vya kukubali kuambatana na FAD kwa niaba ya kuleta maendeleo, na kwa maana wakati huu tunaenda kufanya uchaguzi, wamekubali kushindikiza kandidatire yangu mimi hapa Dr. Assa kuwa mbunge wa kitaifa.
Kuna kamati ambayo limeundwa, wewe una matumaini gani?
Ni matumaini makubwa kwamba kamati hili litaukata ule mti mkubwa, litavunja milima, litapasua magezi hapa, na jina la Dr. Assa litasikika katika tarafa la Fizi na atachaguliwa kama mbunge, na baadaye jina hilo litasikika katika nchi ya Kongo.
Ujumbe gani kwa raia ambao unalo?
Kwa raia nataka niwaambie kwamba kuchagua Dr. Assa ni kuchagua maendeleo, kwa sababu ukitaka mambo yabadilike, hata ukiwa na dumu ambalo limejaa maji, kama ni machafu, ukitaka upate uchote maji mapya, maji mazuri, inabidi umwage kwanza maji machafu, alafu utapata muda wa kujaza maji mapya. Kwa hiyo Dr. Assa ni nguvu mpya. Nguvu mpya ni ubadiliko wa mawazo, uzalendo na pia ni maendeleo.
Asante.
Asante.